Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Ahlan wa sahlan fikum jami'an. Karibuni sana kwenye hii channel AlQURAN NOOR. Bas kabla sijaanza kuongelea, naomba mfuatilie kwenye hii channel AlQURAN NOOR Mariam Said, na muweke like, na inshallah kila nitachotoa kipya mtakuwa mnakiona biidhnillah. Leo inshallah namalizia kuongelea hijra ya Nabii sallallahu alaihi wasallam. Nilishaongea toka mwanzo kwamba vipi ametoka Makka akahamia Madina na kwa nini kahama, alafu njia yote aliyopita Rasul sallallahu alaihi wasallam siku ngapi huko njiani mpaka amefika Madina. Alipofika Madina sallallahu alaihi wasallam akapumzika. Lakini kitu cha kwanza alichofanya baada alifika siku ya Ijumaa, ilikuwa tarehe 27 mwaka 622. Ilikuwa siku ya Ijumaa amefika Madina sallallahu alaihi wasallam. Alipofika kwanza akaenda kwa wajomba zake wale beti Abi Ayyub al-Ansari, hawa walikuwa wajomba zake. Awal kitu cha kwanza alichofanya nishasema kafanya nini Rasul sallallahu alaihi wasallam, kajenga ule msikiti wa Madina. Ule msikiti wa Madina, mahali ambapo alisimama yule ngamia aliyehama naye. Alipofika mahali pale alipoweka miguu yake pale, akashuka Rasul sallallahu alaihi wasallam, ndo pale akajenga msikiti. Alikuwa ameununua kwa walikuwa kwa wavulana wawili wa yatima, akanunua sallallahu alaihi wasallam, akaanza kujenga msikiti. Wakati anajenga msikiti Rasul sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah faghfir al-ansari wal muhajira. Anasema Allahumma Allah ya Rabbi, huko anajenga, huko anabeba mawe, huko anajenga matofali, anajenga, anabeba udongo. Anasema Allahumma, hakuna maisha ya kuishi ila maisha ya akhira. Allahumma wasamehe al-ansar na muhajira. Al-ansari huma wale watu wa Madina leo wakuta Rasul sallallahu alaihi wasallam, nusuru Rasul sallallahu alaihi wasallam, watu wenyewe wa Madina wenyeji, na al-muhajira watu waliotoka Makka wanaitwa muhajirin. Na anakuwa anasema hadha al-himal la himal Khaybar hadha abar rabbana wa athhar. Alikuwa huko wana kama vile wanafanya na kasida Rasul na masahaba kwa yani ile inawapa nguvu, wana hawaoni uvivu, maana alikuwa na kazi ya kujenga. Hasa mahali penye kabla hawajajenga ilikuwa mahali pa ilikuwa kwa makaburi ya kufar, makaburi ya mushirikina pale. Ilikuwa iko hovyo, iko vururu, yani kulikuwa kuna mitende, kulikuwa na vitu mabovu mabovu, kulikuwa kuna mti unaitwa Gharqad. Huu mti Gharqad, huu mti huu tutakuja kuusikia, ni huo mti ambayo sasa hivi wanajenga, mti wanaolima Mayahudi. Huu mti yaum al-qiyama, karibu na qiyama, utamficha Myahudi. Yani Myahudi atajificha. Ndio maana wanasema sasa hivi huko Palestine wanajenga sana Wayahudi, wanalima sana huu mti unaitwa Gharqad. Ukiona kama vile mti una miba miba, lakini unatoa matunda. Na anasema huu mti huu asan haulimu, unavumilia sana mahali penye kwenye chumvi, mahali penye chumvi. Anasema inakuwa rangi kida ya zambarau, nani matunda yake yale, au sengine inakuwa mekundu ya duara. Unaweza yani yale matunda yake ukala. Lakini mimi nimeona kwenye Google picha hiyo mti, ni mti mdogo mdogo hivi kama vile una miba miba yani. Huu mti huu yaum alqiyama, sio yaum alqiyama, kabla ya akhera watajificha Mayahudi kwenye huu mti. Hata maana itafika wakati watapigwa Mayahudi huko Palestine mpaka watakuwa na hawana pa kwenda pa kujificha. Wakijificha kwenye mawe, jiwe linasema huyu ya Muslim, ya Muislamu wewe, huyu nyuma yangu Yahudi njoo muue. Jiwe linasema. Na akifika akijificha kwenye mti wote, mti wote unasema, ila huu mti unaitwa Gharqad. Akijificha kwenye huu mti, huu mti hautosema. Unanyamaza kimya, unamficha Myahudi. Taib. Baada ya Rasul sallallahu alaihi wasallam akaamua kuondoa makaburi, kasema toeni.
Chimbueni mkazike mahali kwingine. Na mahali palikuwa kuna kharaba akatengeneza sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa miti ya mitende mitende akaitoa, na hii miti ya nani hii gharqad akaitoa. Wakaanza wanaanza kutengeneza, wanabeba mawe, wanabeba udongo, wanachanganya na maji, wanaanza kujenga msikiti wa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Halafu akajenga ile ya juu inaitwa nini ile ya juu ya ukuta ile saqf, Kiswahili inaitwa la ilaha illa Allah, yani mahali wanapoweka mabati. Sasa kwa hakuna mabati, yani Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaweka miti ya tende, yani miti ya tende na majani ya tende ndio walikuwa wanafanya hiyo sakfu ya hiyo nyumba juu. Na alikuwa anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam kaujenga ule msikiti ulikuwa karibu na milango ulikuwa na milango mitatu alivyojenga ule msikiti sallallahu alaihi wasallam. Afu akajenga vyumba vya wake zake karibu na hiyo msikiti. Halafu msikiti ule sio kwa basi msikiti mahali pa kuswali tu, la, ilikuwa mahali pale wanakutana Waislamu, wanafanya mkutano, wanaongelea mambo ya salama, mambo ya kufunga ndoa, kukiwa na kuna vita, kukiwa kuna ugomvi wanapatishana, kulikuwa paka walikuwa kamani vile wa maskini wale ambao hawana nyumba walikuwa wakikaa pale msikitini. Halafu kitu kingine alichofanya Rasul sallallahu alaihi wasallam mwaka ule walikuwa naona ilikuwa ikifika wakati wa kuswali, maana Jibril alikuwa wakati yuko Maka, Rasul sallallahu alaihi wasallam ikifika wakati wa kuswali anashuka anamwambia sasa imekuwa wakati wa kuswali. Fakawa anajua kuswalia kwa jua, yani jua likiwa hivi ni wakati wa sala hivi, jua likiwa hivi wakati wa sala hivi. Lakini alipofika Madina ndio ikawa mara ya kwanza wanaadhini, ikawa adhana kwenye Madina ule mwaka wa kwanza tu ule wale. Na ilikuwaje hii adhana? Hii adhana anasema Abdullah bin Zaid aliota, huyu Abdullah sahabi aliota, anasema alivyoota asubuhi kaenda kumhadithia Rasul sallallahu alaihi wasallam, akasema ya Rasulullah, mimi nilikuwa nimelala nimemwona mwanamume amekuja nayo ana nguo mbili za kijani, afu ameshika kengele mkononi. Nikamuuliza, ya Abdullah, utaniuzia hiyo kengele? Akasema unataka kufanyia nini? Kwenye ndoto yote haya unataka kufanya nini? Akasema nataka kufanya niwe nagonga wakati wa kuswali. Wakati wa kuswali nagonga kengele. Yule mtu akamwambia nataka nikufundishe kitu bora kuliko hiyo kengele. Akasema niambie. Akasema ukianza kuita adhana sema, ukianza kusema kuita watu sala sema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Ndo Rasul akamwambia khalas, mpe maneno haya Bilali, mwache Bilali aadhini, maanake Bilali alikuwa na sauti nzuri sana na alikuwa na sauti kali sana, ndio yeye akawa anaadhini. Ndio mara ya kwanza ikawa sasa wameanza kuadhini Madina, ilikuwa hakuna adhana kabla ya hapo. Alafu akafanya kitu kingine Rasul sallallahu alaihi wasallam, akafanya undugu baina Waislamu. Yani kachukua Muhajir na Al-Ansar, huyu anakuwa ndugu yake huyu, huyu anakuwa na ndugu yake huyu. Anasema ilikuwa mkutano umefanyika kwenye beti Anas, nyumba ya Anas bin Malik, walikuwa 90 sahaba, nusu yao watu wa Makka, nusu yao watu wa Madina. Akawa akawasema wewe ndugu, sahaba huyu ndugu yake huyu, sahaba huyu ndugu yake, ndugu kabisa, na hata wakifa watarithiana na mali watagawana na kila kitu watagawana. Wakawa wanaendelea hivyo undugu wa kama vile undugu wa damu, na wanarithiana mpaka ilivyokuja siku ya Maaraka Badr, vita ya Badr, akallah akashusha wa ulul arham ba'dhum aula bi ba'd. Yani ikawa sasa ilivyoshuka hii aya ikawa kwamba sasa hakuna kurithiana, lakini undugu bado uko, lakini hamna mtu ambaye wa nje atakurithi, atamrithi mtu ambaye sio wa damu. Kurithiana lazima kuwe kwa damu baada ya kushuka hii aya, baada ya vita ya Badr.
Na anasema hii fikra hii njia aliyofanya Rasul sallam ya kufanya huyu ndugu yake na huyu, anasema yani awala itafanya mahali pale watu wale watakuwa ndugu, itakuwa amani, itakuwa salama, yani hata kuwa ndugu wale wageni wana njaa, watapata nyumba, watapata chakula, yani maisha yatakuwa mazuri, wataweza kuendelea kufanya ibada, wanaweza kufanya da'wa ila Allah kwa sababu ya hii undugu. Na akaweka undugu hii masharti kamani baina Waislamu wenyewe. Akasema katika masharti aliyoweka Rasul sallallahu alayhi wasallam, akafanya muahada baina Waislamu na Waislamu wenyewe. Yani sio basi kaenda Rasul sallallahu alayhi Madina, yani aiache nchi bila nidhamu. Kila nchi ina desturi na nidhamu. Fa yeye alipofika Rasul sallallahu alayhi wasallam kaweka nidhamu baina Waislamu na Waislamu, watu wa Waislamu wa Makka, Waislamu wa Madina, Waislamu wa Quraish, wote walioko pale. Nini masharti yao? Ni umma wahida, wasaidiane kwenye vita, hakuna kumnusuru yani Muislamu asimuue kafir. Yani Muislamu hata akimuua kwa kafir sio auawe Muislamu kwa sababu kamuua kafir. Na hakuna ruhusa kwa Muislamu kumuua Muislamu wala Muislamu kumuua Muislamu mwenzie kwa sababu kamuua kafir, wala hamnusuru kafir kwa Muislamu hadi wawe kitu kimoja, wawe muahada, wasaidiane, washirikiane. Akawa ameweka masharti mengi Rasul sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ya kufanya nini, ya kunusuru Waislamu baada yao baada. Hii ilikuwa hikma ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, atajalia Uislamu kitu kimoja, watapendana, wataelewana. Wakana Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawafuatilia, anawafundisha, anasema, anawalea, anawafanyeni hivi, anawafundisha adabu, hii adabu hii msifanye, hichi kitu hichi msifanye. Wakawa umma ambayo uko unaishi na tahara, tahara moja kwa moja. Na akawa anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, almuslim khair kwa muslim, kama alikuwa akisema Rasul sallallahu alaihi wasallam, man salima almuslimuna min lisani wa yadi, yani wewe ukiwa Muislam lazima Waislamu wenzako wasalimike kwa mkono wako na wasalimike kwa ulimi wako. Yani wasalimike mkono wako vipi? Yani usipige Waislamu, usiue Waislamu, usiwanyang'anye mali ya Waislamu, usitumie mkono ile kwenye shari. Ikiwa wewe Muislamu, Waislamu wakikuona wewe Muislamu watakuwa na amani. Mtu anaweza akaasha handbag yake hapo akaondoka kwa sababu wewe ni Waislamu. Huna haki ya kufungua handbag ya mwenzio ukachukua, kwa sababu Muislamu, wewe ni Muislamu na yule Muislamu. Kwa hiyo lazima mimi niishi na amani na wewe. Tumekutana mahali, sio mimi nimesahau mobaili yangu nakuta wewe umeichukua. La, haifai, sio katika Uislamu. Au kila ukimwona Muislamu mwenzio umemtukana, la. Kwa hiyo Muislamu ambaye Waislamu wenzake wanasalimika kwa mdomo na ulimi na mkono. Na akawa anasema sallallahu alaihi wasallam, afshu salam wa at'imu at-ta'am wasilu al-arham wasallu bil-layli wa nas niyam tadkhulu al-jannata bis-salam. Anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, yani mkionana toeni salamu. Salamu muhimu kwa Muislamu. Muislamu akiingia kwako hakupi salamu, wote hisi vipi? Huyu mtu kanikasirikia, pengine ana nia mbaya. Lakini wewe toa salamu. At'imu at'am, yani mpe mwenzio chakula. Usio unakula wewe, wenzio wanakaa na njaa. Ukimlisha mwenzio ujue unapata thawabu. Thawabu tena kubwa sana. Anaweza Mwenyezi Mungu akakuondolea matatizo kwa kile chakula utachompa jirani au ndugu ambaye unamjua ana njaa. Wasilu arham, yani unaye mama mdogo, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, ami yako, bibi yako, wale ndugu wote wale ambao wanakuhusiana nao wewe, lazima uwape salamu. Yani mtu anaweza kukaa miaka haongei na mama yake mdogo, haongei na mama yake mkubwa, haongei na babake, wala hana habari nao, ndugu zake kwa baba hawajui, ndugu zake kwa mama hawajui. Hii sio silatul arham. Ukiwa unataka kuingia peponi lazima uwe unawaandikia hata kwa lau kwa barua kwenye WhatsApp. Wasalli billaili wannas niyam, yani na salati al-layl, salati ya usiku ile watu wamelala, ile sala adhima jiddan. Anasema Rasul mtaingia peponi kwa salamu. Na anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsi, yani mimi nitakuwa sina imani mpaka nimpende ndugu yangu kama ninayopenda katika nafsi yangu. Mimi napenda nafsi yangu khair, kwa hivyo lazima nimpendee mwenzangu khair ikiwa ni Muislamu mwenzangu. Anasema Rasul sasa Waislamu mwili mmoja. Mwili mmoja, ikiwa kichwa kinauma, miguu unajihisi mwili mzima unauma. Ikiwa tumbo linauma, mwili wote unauma. Kwa lidhalika Waislamu mwili mmoja, ikiwa Muislamu mwenzio anahisi maumivu, anahisi tabu, kwa hiyo utasimama naye, kwa vile utakuwa wewe kama Muislamu. Na anasema mrehemuni mlioko kwenye chini ya ardhi, atakurehemuni Mwenyezi Mungu aliyoko kwenye mbinguni. Anasema laisa almu'min, wewe ukiwa utakuwa huna imani ikiwa wewe unasema Rasul sallam, wewe umeshiba na jirani yako ana njaa. Na pia kumtukana Muslim haitakiwi kabisa, kumpiga, kumuua haitakiwi kabisa. Alafu anasema katika Uislamu kama ondoa adhia kwenye barabarani, mathalan makuta miba, makuta msumari magari mathalan barabarani, msumari utamharibia mwenzio gari, makuta shimo, yani makuta mathalan shimo barabarani limeweka, mtu anaweza kapita katumbukia. Yani wewe ukiwa utafanya yote hizi khair, kile kitu kimoja unachokifanya wewe huwezi kujua, pengine ndio kitakuingiza peponi. Unaweza kukiona kitu kidogo hakina maana, lakini thawabu yake inakuwa kubwa sana kwa Muislamu. Na anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaamrisha sana masahaba watoe sadaka, watoe, wafanye khair. Akawa anawaambia as-sadaqa tudfi'u al-khataya kama yudfi'u al-ma'a an-nar. Anasema sadaka zinaondoa madhambi kama vile unavyoondoa, unavyozima moto madhambi. Moto unavyozima, maji yanavyozima moto. Anasema sadaka inaondoa madhambi au inazima madhambi kama vile unavyozima maji madhambi. Afa anasema Muislamu yote akamvisha Muislamu mwenzie kwa alikuwa hana nguo akamvisha, Mwenyezi Mungu atamvisha yaum al-qiyama kijani ya peponi, yani nguo za kijani zile zilizoko peponi, ikiwa wewe utamvisha Muislamu mwenzio akiwa yuko hana nguo za kuvaa. Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa kama vile alikuwa mashallah, alikuwa na shakhsia, alikuwa maneno yake mazuri sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na ulimi mzuri, alikuwa na tabia nzuri sallallahu alaihi wasallam. Akawa anawafundisha wasahaba washirikiano kwenye kheri sana. Halafu baada yake Rasul sallallahu alaihi wasallam akaweka muahada na Mayahudi. Akaweka muahada na Mayahudi. Ishi muahada wa Mayahudi huo? Manake Mayahudi alipofika Rasul sallallahu alaihi wasallam Makka, yani gazni alipofika Madina sallallahu alaihi wasallam, waliwekwa Madina sio basi basi hawakuwekwa basi tu, yani basi wa Ansar, la, walikuweko Mayahudi, walikuweko mushirikina, walikuweko watu Waarabu ambao hawajaingia kwenye Uislamu. Fa akawa Rasul sasa madamu ashafanya muahada baina ya Waislamu na kwa Waislamu, sasa atafanya muahada baina Rasul Waislamu na Mayahudi, kwa sababu ikiwa iwe apate kuishi kwa salama, apate kuishi kwa amani, apate kuendelea kutangaza dawa. Lakini akiwa yuko ndani ya nchi au ndani ya mji, ugomvi na huyu, ugomvi na yule, vita na huyu, vita na, hataweza kuendelea, wala nchi haitoendelea, wala hatuwezi kufanya dawa ila Allah, atakuwa yuko busy na ile ugomvi na wale watu. Fakana Rasul sallallahu alikuwa hawana Mayahudi alipofika Rasul walikuwa hawana uadui na Rasul sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wao peke yao na Rasul akaweka peke yao. Fa Rasul akawapa, akasema bora afanye naye muahada. Akasema Rasul sasa katika sharti ya muahada ani Yahudi na Bani Auf na mu'minin umma wahida, kitu kimoja. Wao wana dini yao na Waislamu wana dini yao, na Waislamu Wayahudi wana nafaka zao na Waislamu wana nafaka zao, na iweko baina yao kunusuriana. Ikitokea vita, ikivamiwa Madina, washirikiane Mayahudi na Waislamu kushinda hii, kumuondoa huyo adui. Wapeane nasiha, wapeane nasiha baina yao, Na ukiwa mtu ana rafiki yake hamna kumwingilia, na daima wamnusuru madhulum.
Yahudi na Waislamu katika masharti kushirikiana, tushirikiane tumnusuru madhulum. Masharti yalikuwa mengi, na min dhimni mashartiha inno lazima itimizwe hii ahadi na Mayahudi wasifanye biashara na Quraish wala wale ambao wanamnusuru Quraish. Yani maana Quraish siku zile kwa adui la Rasul sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wamemtoa Makka na alikuwa na vita naye na alikuwa na ugomvi naye, akaweka sharti kwamba Mayahudi wasishirikiane, wasifanye biashara na Quraish. Na ikiwa Madina itavamiwa na mtu yoyote, kwa vyote lazima wote washirikiane kuitetea. Na akaweka masharti mengi mengi na Mayahudi na wakakubaliana. Kusudi yote hii ilikuwa amefanya nini? Kwa sababu Rasul sallallahu alaihi wasallam kafanya hizi zote kwa sababu ya maisha yawe mazuri, maisha yawe na amani, waishi kwa amani yeye na Mayahudi walioko Madina. Kusudi Rasul sallallahu alaihi wasallam kwa vyote atakuwa busy na kueneza dini nje, na Quraish kwa vyote hawatomwacha Rasul sallallahu alaihi wasallam, akidi watakuja watamvamia. Ndio itaanza vita ya Badr, itakuja vita ya Uhud, yote inatoka Quraish, wanatoka Maka watamfuata Rasul sallallahu alaihi wasallam, Maka hawatokubali aishi kwa amani huko Madina. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.